Ndani ya wilaya ya Kigamboni kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na ya mkurugenzi tumeandaa mpango wa upandaji miti hasa kwenye maeneo yetu ya ofisi ambayo ni maeneo ya utawala, eneo la ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, hospitali ya wilaya na eneo lote lile ambalo ni zaidi ya ekari 715 ambalo limetengwa kwa ajili ya maeneo, ujenzi wa maeneo ya majengo ya utawala upande wa serikali. Kwa hiyo na hapa tulipo ni eneo la NSSF, eneo la mwongozo. Hapa kuna mradi wa nyumba ambapo sisi wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kigamboni na wakuu wa idara na taasisi kupitia ofisi ya mkurugenzi tunakaa hapa. Kama mnakumbuka ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja. Kwa hiyo kwa Kigamboni tumepata miti 100,000 na tumepanga kupanda miti yote 100,000. Na miti yote hiyo tumeshaipata, tunayo, tumepewa na TFS. Tunayo miti 100,000 na tumeanza kuipanda tangu jana. Hapa tulipo ni eneo la mwongozo kwa nyumba za NSSF ambapo watumishi tunakaa na viongozi wa wilaya. Tumepanda miti 1,800. Miti hiyo tumeanza kupanda zoezi hili tangu jana, na miti hii ni aina ya matunda na vivuli, na ni miti mirefu na mingine miti mifupi ya vivuli vifupi. Lakini zoezi hili tumelifanya na tunaendelea kulifanya kwenye upande wetu wa eneo la ofisi kule kwenye eneo letu la utawala. Kule jana tumepanda miti 3,000 ambapo ni hospitali ya wilaya ya Kigamboni, jengo la mkuu wa wilaya na jengo la mkurugenzi wa manispaa na barabara zake zote zinazoingia kwenye majengo hayo. Lakini vile vile tumeandaa utaratibu kwenye barabara kuu. Kwa mfano hapa eneo la NSSF tuna kama kilomita 2 mpaka unafika barabara kubwa. Tunapanda miti hii. Tumeshatenga miti na mingine tumeshawapa uongozi wa mitaa, serikali za mitaa wanapanda miti, lakini na sisi wenyewe tupo hapa kwa kupanda miti, kuhakikisha miti hii tunaisambaza, tunaipanda na tunaisimamia mpaka kwenye barabara kuu. Na miti hii yote tumeilebo na ina majina. Kwa mfano kwenye vituo vyetu vya afya vyote na zahanati tumetoa miti, na miti tumewakabidhi ambao ni viongozi wa taasisi hizo, na kila mti una jina lake. Kwa hiyo hatujapanda miti hii 100,000 kwamba tumepanda tu, tunaipanda na kuisimamia kuhakikisha inakuwa. Kwa hiyo na zoezi hili tumelianza jana, leo tunaendelea nalo, lakini kilele kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 4 ambao ni siku rasmi sasa ya upandaji miti. Kwa hiyo tutahitimisha na kutoa taarifa kamili ya miti yote 100,000 ambayo itakuwa tayari imepandwa. Niseme wananchi wanapanda miti sana, na inawezekana wanapanda kwa sababu ya maelekezo ya viongozi, lakini hii ya Kigamboni tutaifanya kwa staili mpya. Tunapanda miti tofauti na miaka mingine ambapo tumekuwa na shughuli nyingi za upandaji miti, lakini miti mingapi imekuwa, miti mingapi imekufa na sababu tulikuwa hatuna. Lakini miti yetu tunaipanda na tunamkabidhi mtu kwa idadi na kujua ni nani anasimamia, atawajibika nayo. Kwa hiyo tuna zoezi hili ni endelevu, tunataka kuona matokeo kwamba miti 100,000 tuliyoipanda ikifika mwakani, wiki ya upandaji miti ikianza na kilele.